Baada ya mziki wa Urusi kumshinda pale nchini Ukraini, sasa tunaona Marekani ameamua kuhamishia hasira zake zote katika taifa la Israel, kwa maana ya kuisapoti Israel kufanya mashambulizi makali katika maeneo mbalimbali nchini Lebanon pamoja na maeneo yote ambayo yanashindana na Israel. Sasa taarifa ambazo tuko nazo hapa ambazo zinatoka huko Mashariki ya Kati ni kwamba Israel imeendelea kufanya uvamizi mkali kule nchini Lebanon, ambapo Jerusalem Magharibi walitangaza kuanza kwa uvamizi wa ardhini Jumanne ya Oktoba mosi 2024, ambapo sasa rasmi yale majeshi ya Jerusalem Magharibi yameanza kufanya uvamizi wa ardhini nchini Lebanon. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limetangaza kuanza kwa mashambulizi ya ardhini katika maeneo mbalimbali ambayo yanalengwa dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanon, ambapo operesheni hiyo inalenga kuhakikisha usalama wa raia wa Israel wanaoishi kaskazini mwa nchi hiyo, kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na jeshi la ulinzi la pale Israel. Ifahamike, Hezbollah imekuwa ikirusha makombora kuelekea Israel kama ishara ya mshikamano na Palestina na wa Gaza, huu ukiwa ni mwendelezo wa mvutano ambao umesababisha zaidi ya vifo 1,000 nchini Lebanon kufuatia mashambulizi makali ya wiki moja ambayo pia ameua viongozi waandamizi wa Hezbollah akiwemo kiongozi wa muda mrefu wa kundi hilo Hassan Nasrallah. Israel yenyewe iliwahi kuingia na kukalia sehemu muhimu za kusini mwa Lebanon kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 2000, tukio ambalo lilijulikana kama vita ya kwanza Lebanon nchini Israel. Aidha, mwaka 2006 Israel ilivamia tena Lebanon na kusababisha vita ya siku 34 na watu wa pale Hezbollah. Sasa kwa leo Oktoba mosi tumeona mfululizo wa milipuko imesikika wakati matangazo ya moja kwa moja ya mkuu wa idhaa ya Mashariki ya Kati Maria Firoshina akitoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo kumekuwa na mashambulizi makubwa katika mji ambao upo karibu kilomita 30 kutoka katika mpaka wa Lebanon ambao huo ni mji wa Haifa. Jeshi la Israel lenyewe limevamia mji pia wa Nablus uliopo katika ukingo wa Magharibi leo asubuhi, ambapo wamefanya uvamizi katika maeneo mbalimbali, wamevamia nyumba, wamefyatua risasi, wametumia mabomu. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba Mpalestina mmoja amejeruhiwa kwa risasi, lakini timu ya magari ya wagonjwa Msalaba Mwekundu kutoka Palestina pia lilizuiliwa na hao wanamgambo wa IDF wakati walipokuwa wanajaribu kuwafurusha wanajeshi ambao wanatoka katika jeshi la pale Hezbollah. Na kuna waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin, yeye kwa njia ya simu amezungumza na mwenzake wa Israel Yoav Gallant, ambapo amesema Pentagon yenyewe imethibitisha kwamba inaiunga mkono Israel kwa sababu Israel inajilinda dhidi ya Iran, Hamas, Hezbollah, Houthi Yemen pamoja na vikundi vingine vya kigaidi ambavyo vinaungwa mkono na Iran. Viongozi hao wawili wamekubaliana kuhusu umuhimu wa kuvunja miundombinu ya mashambulizi mpakani ili kuhakikisha Hezbollah ya Lebanon haiwezi kufanya mashambulizi ambayo yanafanana na yale ya Oktoba 7 kwenye jamii ya watu wa kaskazini mwa Israel. Na tumeona kulingana na mashambulizi haya ambayo yanaendelea, ndio maana nilianza mapema nikasema Marekani sasa ameamua kuhamishia hasira zake kule Mashariki ya Kati kwa maana ya kuendelea kuisupport Israel kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya kule Hezbollah, maeneo ya kule Houthi, maeneo ya Gaza pamoja na maeneo mengine. Sababu ni zipi? Kwa sababu moja kati ya silaha ambazo zimeonekana katika eneo la mashambulio ni pamoja na ile silaha moja inafahamika kama MQ-9 Reaper, ambayo hii ni ndege isiyokuwa na rubani kwa maana ya drone ambayo imekuwa ikitumiwa na jeshi la anga la Marekani kwa ajili ya kazi mbalimbali za kijeshi ikiwa ni pamoja na mashambulizi ya angani, upelelezi, lakini pia ina uwezo wa kubeba silaha zenye usahihi wa hali ya juu kama vile makombora ya AGM-114 Hellfire pamoja na mabomu ya GBU-12 Paveway 2 yanayoongozwa na Marekani. Lakini pia hizi MQ-9 Reaper zenyewe pia zinatumia vifaa vya hali ya juu vya kutambua shabaha kama vile multi spectral targeting system ambayo huwa inajumuisha kamera ambazo zimefungwa.
Na zina mwanga wa kawaida ambao hauwezi ukabainika na maadui. Kwa hiyo MQ-9 Reaper ni silaha ambayo inaweza kufanya mashambulizi ya haraka kwenye maeneo, lakini pia inaweza ikatoa taarifa za kiintelijensia kwa muda mrefu kutokana na uwezo wake pia wa kukaa muda mrefu zaidi angani. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya silaha ambazo zimeonekana zimefanya mashambulizi katika eneo la Hezbollah au sehemu au nchini LEBANON, na pamoja na kile kifo cha yule bwana Hassan Nasrallah ambaye amefariki dunia, ni kwamba moja kati ya silaha ambazo zilitumika hizo MQ-9 Reaper, kwa sababu Hassan Nasrallah sio kwamba ni mtu ambaye aliuawa hivi ana kwa ana, hapana. Ni kwamba jamaa yeye, unajua, alikuwa anaishi kwenye mahandaki. Sasa shambulizi ambalo lilifanyika, yani yule jamaa amekufa kwa sababu alimeza au alizidiwa na hewa chafu mara baada ya hawa watu wa Israel kufanya mashambulizi kwa kutumia hizi MQ-9 Reaper ambazo zilikuwa zimebeba makombora kama hizo AGM 114 Hellfire kama ambavyo nimewaambia. Kwa hiyo baada ya yale mabomu kuruka pale Beirut, ni kwamba kitu ambacho kilitokea ni kwamba jamaa alikuwa yuko ndani, kwa hiyo ilishindikana, akalazimika akaanza kuvuta hewa ambayo ilikuwa ni hewa chafu ambayo imechanganyikana na makemikali, na hiyo ndio sababu ya kifo chake, lakini sio mtu ambaye alipigwa labda na bomu au alipigwa na bunduki, hapana. Na hii ndio imekuwa ni staili ya Israel ya kufanya mashambulizi, kwa sababu staili ya Israel ya kufanya mashambulizi huwa ni ya staili hiyo, yani wao hawapigani moja kwa moja, yani wao ambacho wanakifanya ni kwanza wanatengeneza vikundi vya watu ambao wanaweza wakajitoa muhanga. Hili ndio ambalo mara nyingi sana huwa wanalifanya, na wakishafanya hivyo wanamchukua huyo mtu halafu wanakwenda anakwenda eneo ambalo linaweza kuwa lina mkusanyiko na mwisho wa siku anajilipua. Maana hiyo Israel mara nyingi sana kwenye kutumia hizo silaha, jeshi hili la ulinzi la Israel limekuwa likitumia sana hizo ndege kama hizo MQ-9 Reaper pamoja na ndege nyingine za kivita kama zile F-16 pamoja na F-35. Unapoongelea F-16, unapozungumzia F-35 ni silaha ambazo zote zinatengenezwa na Marekani pamoja na washirika wa Magharibi, na wana kwenye hizi silaha ambazo zinatumiwa huwa wana GPS ambayo huwa inasaidia kuonesha target, unanielewa? Lakini pia hawa wa Israel wenyewe staili yao ya kufanya mashambulizi huwa wanafanya mashambulizi au operation za siri siri, kwa maana ya yani huwa wanafanya yani wanaweza kafanya shambulizi la haraka sana, lakini linakuwa ni shambulizi la siri, na mara nyingi sana huwa wanatumia vikosi maalum vya kufanya hayo mashambulizi. Kama kuna kikosi kimoja hivi pale Israeli kinafahamika kama Sayeret Matkal, ambapo hawa huwa wao kazi yao ni kutekeleza mashambulizi ya ardhini kabla ya adui hajaondoka katika eneo hilo. Lakini pia Israel kazi yao kubwa ambao huwa wanafanya, wapendi kupigana ana kwa ana, ni kwamba huwa wanalenga vituo vya makombora, lakini pia vifaa vya kijeshi pamoja na maeneo ambayo kuna viongozi ambao wanaongoza vikundi vya wapiganaji kama vile Hamas pamoja na Hezbollah. Na kimsingi ni kwamba Israeli wenyewe kazi yao ndio hiyo, kama ambavyo nimekuambia, ni kutafuta kikundi ambapo kuna watu ambapo wakihisi kwamba kuna viongozi, na hapo ndipo ambapo wanaweza wakafanya hayo mashambulizi. Na ishu nyingine, Israel wao huwa wanatumia sana taarifa za kijasusi ambazo pia huwa wanapewa msaada mkubwa sana na Marekani, kwa sababu mashambulizi yake ya kujihami kutoka katika vikundi vya kigaidi ambavyo hawa watu wa Israel wamekuwa wakipambana navyo, wamekuwa wakitumia taarifa za kiintelijensia zilizokusanywa kutoka kwenye ndege zisizokuwa na rubani, satellite, pamoja na upelelezi ambao umefanywa na binadamu. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho kinatokea huko katika eneo la katika eneo la mapambano kati ya Israel pamoja na Hamas, lakini pia kimsingi Hezbollah, ambapo tunaona hivi sasa Israel wameelekeza nguvu zao zaidi kule katika taifa la LEBANON. Nafikiri tutajikita pia zaidi tuweze kuchungulia huu mgogoro ambao unaendelea huko, kwa sababu ni moja kati ya migogoro muhimu ambao tunahitaji kuifahamu kinaga ubaga.